Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Assalamu alaikum, habari za wakati huu na habari za Jumapili. Uhakika nikiamini kwamba utakuwa umetoka kwenye ibada na sasa umekaa katika runinga yako. Huu ndio muda sasa wewe wa kuchukua remote yako na kuweza kuongeza sauti. Siku ya jana bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kukaa kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayoendelea katika klabu yao. Leo hii mwenyekiti wa bodi hiyo Mohamed Dewji maarufu kama Mo akaona ni vyema kuweza kuwajuza kile ambacho tumekuwa tukiona jana, mapicha mapicha wamekaa ule uongozi kwa maendeleo ya klabu yao. Mimi nisiwe mzungumzaji tayari. Mohamed, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah.
Tunaamini jana kunakuwa kuna mengi sana tukiwa mbashara Azam TV. Basi karibu, ukumbi ni wa kwako uweze kuwaeleza wana Simba lakini na wapenzi wa soka Afrika Mashariki na Kati. Karibu.
Asante, asante sana. Kwanza naomba nitoe shukrani kwenu wanahabari. Najua leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Mmejitolea kuja kufika hapa, mmeacha kazi zenu, familia zenu. Yaani mmenipa heshima kubwa sana na nawashukuruni sana. Asanteni sana. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Labda nianze kutoa pongezi kwa serikali yetu. Nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na serikali nzima kwa ujumla. Na pia niwapongeze waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wale wote ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club tunawapongeza na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini la pili, kwenye mkutano wa bodi sisi tuna dira, tuna shabaha na hatutaki kutoka kwenye reli. Maanake bado tunataka tutetee ubingwa wetu. Tunajua kwamba ligi ni ngumu, lakini tuna zaidi ya mechi 30 bado zimebaki. Kwa hivyo tuseme ligi bado mbichi, na tumepita kwenye misukosuko, tumekuwa na hujuma hujuma, lakini tumekuja kujua wapi tunahujumiwa. Na kwenye Kiingereza tunasema kwamba tumechukua corrective actions ili hizi hujuma zisiendelee. Kwa hivyo naomba tu niwaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba shabaha yetu, dira yetu ni kutetea ubingwa wetu, na tutapambana mpaka mwisho, na Mungu akitujalia na akitutangulia tutafanikiwa kwenye hilo lengo. Lakini la pili, mmeona draw ya Champions League imetoka. Bado kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini Advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Hilo ilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili, kwa bahati mbaya mchezaji wetu Brazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili, kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10 tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona. Lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia na tutapata ufumbuzi au ufafanuzi kutoka Tanzania Football Federation. Ya tano, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo. Lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize kwa nini nimeona post yake leo, ananiambia Mo, Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tumesha sign naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesign naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tuimalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed, Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo Tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka mbona amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player. Mimi zaidi ya hiyo, jana kwenye bodi tumeongea mambo mengi sana, tumejipanga kwenye issues nyingi, tumekuwa na kamati mbalimbali, lakini naona siku hizi kuna mapropaganda za uongo na ukweli ambazo zinaendelea. Unajua mwisho wa yote ukweli utaonekana. Kwa nini kuna gazeti nimesoma nimeona kwamba Chama ameshavaa jezi ya Yanga kabisa. Sasa unajua yani hiyo kitu ni mtu unaweza kupelekwa mahakamani kufanya hilo. Kwa hivyo tusiende na issue za rumors au issues za vitu ambavyo vinaongelewa barabarani au vinaongelewa na viongozi mbalimbali ambao labda wanajaribu kupotosha ukweli. Sisi Simba, we are a corporate organization, hatuwezi kuropoka ropoka hovyo. Siku tukisema tumesema na hilo linatokea. Kwa hiyo issue ya Chama mambo yamekwisha. Mimi sina ya ziada, labda mimi nitoe fursa kuniuliza maswali. Kuna maswali mengine nitayajibu, kuna maswali mengine sintayajibu. Lakini labda tukubaliane maswali yasizidi 10. Kwa hivyo labda tumteue labda Rabi, labda Rabi wewe
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit. Kwanza mimi naweza kukupongeza ndugu Mohamed Dewji Mo kwa kuweza kuwatuliza wanasimba kwa sababu walikuwa na mchecheto na presha kubwa juu ya kuhusiana na mchezaji Chama. Swali langu, inasemekana kwamba Simba amejipanga kikamilifu kuweza kumchukua Tonombe Mukoko dirisha dogo la usajili. Ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa uwekezaji, pengine hili unalizungumziaje?
kusema ukweli, hili jambo hata kuliongelea kwenye bodi hatujaliongelea. Hili jambo ni la propaganda. Watu wameanzisha propaganda na kadhalika na kadhalika. Sisi tunarudi kwenye mfumo wetu. Kocha anasema wapi kuna mapungufu ya wachezaji na nani anamhitaji. Na kwenye kila nafasi tunajaribu kutafuta wachezaji watatu, wanne. Kwa nini? Kuna mmoja unaweza kumpata, kuna mwingine unaweza kumkosa. Kwa hivyo issue ya huyu mchezaji hatujaiongelea na hakuna taarifa rasmi ya Simba kusema kwamba huyu mchezaji tunamfuatilia au tunataka kumsajili. Kwa hivyo hilo ndio jibu boss. Yes, dadangu.
Akida, niko IPP gazeti la Nipashe na The Guardian.
Kuna tatizo pale? Sada?
Naitwa Sada Akida, ni mwandishi wa IPP Media, gazeti la Nipashe na The Guardian. Nakumbuka nitaongea nje kidogo ya hii mada,
Ndio.
nikupongeze utendaji wako mzuri, lakini pia Mo umekuwa unazungumzia Simba, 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 lakini Simba ina timu nyingi.
Ndio.
Kuna timu ya under 17, under 20 na Simba Queen. Hivi karibuni kipindi cha usajili, kuna wachezaji wawili wa Simba Queen kutoka Burundi walizuiliwa kule na timu yao, na mpaka dirisha linafungwa hatujasikia taarifa yoyote kutoka kwenu. Je, hili liko vipi? Mmekubali kuachia wale wachezaji wabaki kule?
Unajua tatizo, sisi tumepata ubingwa wa ligi ya wanawake, na kwanza mikataba ya wale wachezaji ambao walitufanyikisha tupate ubingwa zilikuwa hazina haki sana. Yani walikuwa they were getting underpaid. Yani mtu anastahili jambo lakini alikuwa halipwi kwa kazi ambayo wamefanya, kwa kazi ambayo wamepambana na kutuletea ubingwa. Kwa hivyo kazi ya kwanza ambayo tumefanya ni kuboresha mazingira, kuboresha mishahara, kuboresha mishahara ya technical bench, ya kocha na wachezaji wote, na kusign contract extensions kwa wale wachezaji ambao tumeona ni muhimu sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nilikuwa najua kuna Champions League ya wanawake. Sasa hapo ndipo tumewapa kazi kina Mgosi kwamba jamani, sasa kama tunaingia kwenye hii vita ya Champions League ya kina mama, basi na sisi tunataka tuwe mabingwa. Sasa tuanze kutafuta wachezaji angalau hata sio kutoka Nigeria, lakini kwenye hii kanda letu wachezaji best players ambayo tunaweza kufill gaps kwenye Simba Queens ili tuweze kusonga mbele. Lakini kwa bahati mbaya hakuna Champions League ya wanawake mwaka huu. Kwa hivyo hiyo sasa unajua bado mjue kwamba Simba ina run deficit ya bilioni 3 kila mwaka. Kwamba mimi kama mwekezaji tuseme ni ruzuku, najitolea kama mwana Simba na fill hiyo gap ya 3 billion. Umeelewa? Kwa hivyo tumeona kwamba tusiongeze gharama zaidi kuanza kuleta wachezaji kutoka nje kwenye Simba Queens, wapi hakuna Champions League. Kwa hiyo tumeona tumesita, kwa hivyo alafu baadaye tume back off kwenye hilo jambo. Lakini Simba Queens tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, na wapo kwenye mpango wetu wa medium term na long term vision kwa ajili ya club ya Simba. Yes sir.
Naitwa Shomari, natokea Star TV.
Yes.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, umezungumzia swala la propaganda ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii na umeonyesha kutofurahishwa nao. Labda nataka kufahamu kwako wewe kwamba hizi propaganda zina faida gani katika soka la Tanzania? Inafanya tusonge mbele ama tunarudi nyuma? Japo rumors zipo katika soka, lakini hizi za Tanzania nafikiri zimekuja tofauti kabisa, maana mpaka watu wanavishana jezi.
Zile unajua zimefika ukomo, unajua mwisho wa yote, unajua pamoja na mapropaganda, unajua Watanzania wana akili, wanaweza kuchuja. Kwa hivyo unajua issue ya propaganda sina issue nayo, lakini unafanya propaganda kuzidisha fan base, lakini unaongea ukweli kwenye propaganda. Unaweza kutweak ule ukweli, uweke kidogo na nyama, na biriani, kwa hivyo inakuwa na ladha fulani, lakini hauwezi kufanya propaganda kwenye jambo halipo alafu unalitengeneza alafu unairusha. Halipo.
Chama tumemalizana naye siku nyingi. Sema tulikuwa nataka tusiseme ili tumtangaze rasmi. Sasa wenzetu wanafanya propaganda, huyu tayari tayari. Kwa hivyo alafu unajua washabiki, mtu yuko Mwanza, yuko Singida, mwana Simba anaanza kupata nini, ugonjwa wa moyo. Sasa hizi propaganda za uongo ndio sikubaliani nazo. Lakini ukitaka kufanya propaganda ya kuamsha au kuleta mwamko kwa washabiki, lakini una stick kwenye ukweli, hiyo propaganda mimi sina shida nayo. Au kukuza brand yako au kukuza brand ya mtu binafsi kwamba bana mimi nataka nionekane ni unajua ndio mimi ndio nimefanya hilo jambo na kadhalika, sawa, lakini iwe na ukweli. Lakini watu wanatengeneza maneno. Jana nimesoma kwamba kulikuwa na ilikuwa amerushwa na Haji, amepigwa picha na watu wa Yanga na nini na Mo na nini na, yani this is all uongo. It's all lies. Na mimi ndio hilo sikubaliani nalo. Lazima tuwe na hofu na Mungu. Kwa hiyo naona hilo nimejibu. Labda tuende hapa. Uko mrefu na nakuona.
Mi naitwa Leonard Nyoni, natokea Star TV.
Okay.
Mwenyekiti, kocha Sven anahitaji holding midfielder. Naamini majina yametufikia ambao anawahitaji.
Ndio.
Labda ungetutajia ni kina nani?
Unajua nikwambie kitu kimoja kwamba hili jambo ni la siri. Kwa nini hatuwezi kuwataja? Kwa nini hapa tuko kwenye ushindani? Sio tu kwenye ushindani wa timu ambazo ziko Tanzania, lakini kwenye ushindani wa timu ya kanda hii yote. Sasa hivi unajua Simba Afrika inajulikana sana. Yaani ukiongelea mpira Tanzania, jambo la kwanza mtu anataja ni Simba. Unaelewa? Na tumeshafanya tathmini pia kwamba hii fikra ya kwamba wenzetu wana washabiki wengi na kadhalika, hiyo fikra, unajua sisi tumefanya utafiti. Unajua ukiona kwenye American elections kuna watu ambao wanaenda kufanya projections kwamba bana huyu atashinda kwa asilimia ngapi kwenye mkoa gani na kadhalika na kadhalika. Na sisi tumewatumia wataalamu. Niwaambie kwamba leo kati ya watu 10, 7 ni Simba. Lakini vizuri zaidi kizazi kijacho ambacho kinakuja, mi naona kwamba hiyo asilimia itazidi. Kwa hivyo haya mambo ni asiri, unajua tukiyataja, unajua manake, unajua hii ni vita. Kwa hiyo tunaanza kuingiliwa tena na timu ya AS Vita au timu ya Esperance au timu zingine. Kwa hivyo hii inafanyika kwa very very tight committee ya watu watatu wanne ambao wanahangaika na hao wachezaji na kocha. Kwa hivyo hiyo sitaweza kujibu, bosi wangu, nisamehe sana.
Labda niongeze hapo hapo kwamba umeshindwa kutaja majina, labda kocha amependekeza wachezaji wangapi, lakini swali lingine, mkataba mpya ambao kwamba amesaini Chama ni gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa sababu upande wa pili wanataka kumpa milioni 500.
Milioni 500. Unajua hiyo pia, unajua sisi.